Tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
So, ladies and gentlemen, boys and girls, once again, welcome back to Sleekcast Podcast. Ndani ya nyumba naitwa DJ Wyre the Music Psycho na niko na co-host wangu pale.
It's your boy Enzo in the building as usual. Uh-huh.
Na leo ni siku ya wasanii. Leo niko na msanii ndani ya nyumba. Nitaacha ajiintroduce, aseme anafanyaga nini, anaimbaga nini. And then that's what's up. Master, aiambia wakurugenzi unajiita aje?
Yeah. Wakurugenzi SPOP. I go by the name KSPOUPY. I'm a hip hop artist here in Kenya. But tukiendelea hivi si tunafika huko juu ama?
Vile inafaa.
Wakikusupport hivyo utaenda far.
Na ukienda usisahau kurudi wewe.
Vile inafaa. Na haturudi. Mi sirudi.
Ukiendaga huko Noru usahau kurudi.
Kuna wale tunataka wasirudi. We enda na urudi.
Hakuna kurudi.
So KSPOUPY,
Yeah.
kabla nisahau, you only do hip hop, rap ama pia unapiga magenre zingine?
Basically nafanya hip hop but other genres pia na try hapa na pale kue drill sometimes Arbantone, but Arbantone I think niko na ngoma moja tu. Yeah, Arbantone.
Na trap
Trap pia. Trap ni very interesting.
na mambo rap.
Mumble rap ilinilemea.
I think inalingana na sauti.
Mumble rap ilinilemea. Hizo ukiwa tu na adlibs ni hivyo tu.
Aya, hiyo ni watu wa masauti deadly deadly.
Bana. But most ni hip hop tu.
Okay.
When I tell the ladies pull up.
Hiyo ni trap wewe. Mambo rap hata sijui. Ya kina Young Thug. Anyway ni sawa. So nikiwa na kasong ka gospel unaweza niimbia?
Gospel pia eh? Tunashukuru Mungu kila siku, kila wakati. Kani ya kumsifu God, ai, tunaenda nayo.
Ra, come to Jesus.
Wakuamshe hata saa 8 ya usiku.
Ai. Mbio mbio.
Top shotter. Top shotter kwa Sagodi.
Lazima.
Siku zombo.
Ni sawa. So, any collabos?
Yeah, collabo zimekuwa, nilirelease album, self-taught album this year on August 15th. Iko na collabo Deadly Deadly. Kuna collabo ya South Africa, tuko na collabo ya Kenya, but hoping next project pia tuta involve watu in other parts.
Ala.
Itakuwa diverse pia. More projects to come.
Alisema jina ya album ni
Self-taught.
Self-Taught.
Yeah.
Si thought.
Heavy, heavy on that.
Si thoughts. Unajua watu wa hip hop ni wa deadly.
Heavy on that.
Self-taught.
Self thought. Alafu unapatana na mafurumba kwa album.
Unaweza pata alikuwa ina dilemma kati ya thought na thought.
Thought. Akaona acha nisichome kwa hii ya kwanza.
Ni self-taught. Album ingine kali
Ilitoka lini?
on 15th August.
August, eh?
Yeah.
2025.
2025.
How many tracks?
12 tracks.
Mixture different genres ama umesplitaje genres kwa the album?
Track. Yeah, on this album, I tried nikamix different genres. I have hip hop, melodic, I have, what do you call it? Soul.
Soul.
Yeah. And also boom bap.
Wewe ni Gen Z?
Yeah.
Wewe ni Gen Z?
Yeah.
But as an artist lazima ukuwe that creative.
Ni kama Gen Z watatuonyesha mambo.
Na try kumix zote penye market itakubali ni sawa tu.
Yeah, that's nice.
You never know the kind of audience wanasikiza.
Soul kwanza imenishtua.
Unajua unapata msee mwenye album ataichukua specifically juu ya soul.
Mwingine atachukua juu ya mambo rap, mwingine atachukua juu ya hip hop, mwingine atachukua juu ya
Sasa nimezimix.
Ni ile design ulikuwa unanishow venye Nyasha alirudi. Gen Z wanauliza, "Hai, una ni msanii mgani mgani?"
Eh, huyu mgeni ako na marasta huyu.
And then nakwambia nikiwa pale club niweke tuendelee ama tusiendelee, kuna tuendelee, uko like but hawana idea nini inaendelea.
Si ndio wala tuendelee, but hajui ni nani. Eh.
But anyway, big up KSPOUPY and welcome by the way, hapa panaitwa Sleekcast.
Shukran manze.
Thank you for showing up. Eh? Now,
Shukran, shukran.
ni msanii mgani alikuinspire maybe ukiwa mdogo
Ama ukiwa mkubwa.
ama ukiwa mkubwa?
Wasanii ni wengi but
Na pia ushikanishe na ulianza kukuwa interested na mziki, ndio tujue kama uliinspiriwa ukiwa mdogo ama
Mziki lini? Ama ulidis.
bana, nilikuwa naambiwa nilitesa nikiwa mtoi, nilikuwa napea madhe entertainment.
mkubwa. Ah,
Ai.
So I guess mziki ilikuwa tu inborn. Na pia nikiwa primary ile enzi ya The Beat.
Ah.
Wow.
Nakumbuka ilikuwa around 5 p.m.
Ilikuwa NTV, eh?
NTV.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunatoka chuo nduki. Lazima nikuje nioge, kitu ya kwanza ni kuwasha TV The Beat.
Mta.
So kina TI hiyo time nikiwa mless kiasi, TI, Lil Wayne hapo,
That's nice.
Kina Busta.
kina Busta Rhymes, hao ndo nilikuwa nasikiza most.
Ah.
But growing kidogo kidogo nikakuwa interested na Nasty C.
Ah.
Yeah.
Huyu hata mimi naweza kuwa interested.
Huyu ni mnoma.
Ni
So nilianza kusikiza Nasty C around 2013. Yeah. Hapo 2013 14
wow, that's nice.
kaanza kusikiza at least kidogo kidogo.
But though ukimwangalia there's some resemblance with Nasty C according to yeye mwenyewe. Appearance. Uko na South African heritage.
Maybe ni vile sijaambiwa.
By the way, vile ametaja Nasty C ndo namwangalia niko like kuna some resemblance sasa. Si unacheki vile South Africans hukaa?
Unataka anze kufikiria sana kwa zile za uke babako ni South Africa, uko like, ai, mwenye mimi nilionyeshwa na mamangu, mwenye
Ende kuuliza madhe mzee ni nani?
Sio huyo.
nilionyeshwa na mamangu.
Si huyo.
Akaribi
Hauna kaushona mahali hivi, eh?
Ah, but
ama kosa.
mahali penye niliambiwa.
Lakini umesema kwa album kuna South Africa.
Yeah, kwa album
Si unaona hata una click na wao. So
nasikiza ngoma za SA most.
Literally. Juu anaongeanga na clicks.
that's a good one. Okay.
So most of the songs I listen to ni from South Africa. Sasa hivi vile growing up. Yeah.
Amapiano.
Ah, no, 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 no.
Oh.
I'm not a fan of amapiano vile.
Haikubambi.
Asi vile.
Karibu tukupe firimbi. Frrrr, Shaimbembe.
Unajua amapiano ni za club tu. Ukiwa club nayo una vibe nayo.
Okay.
But ile unipate mimi mwenyewe kwa playlist na amapiano ni ngumu kiasi.
You don't really see yourself ever doing amapiano ama collaborating with an amapiano artist akuweke as a feature?
Yeah, naweza fanya. Na mimi yes, I don't limit myself to any genre.
Or oh, nile we mwenyewe hawezi sema hiyo ni drive yako, but if you get someone doing it and then they give you a collabo, you'll still do it, jump on it and execute.
No, no. Yeah, I'm down for it. Yeah.
Ah, noma.
Nice.
But pia Kenya kuna Boutross. Zile time za shrap.
Oh.
Zilikuwa zina nice.
Kuna kitu inaitwa shrap.
Yeah.
Kitambo.
It's trap mixed with sheng. I will call it shrap.
Ah, bro, nafaa ni change career.
Yeah.
Alafu I think pia zinachezangwa mostly in certain areas of Kenya.
Ama mi kazi ni kucheza tu. Okay, obviously maybe najua Boutross nimecheza song zake, but the genre sijui inaitwa shrap.
Unaona, for example,
Inaitwa shrap.
tunahitaji tufike hii joint inakuanga hapa USIU inaitwaje? I something.
Iceland.
Ice mint.
Sasa ukienda huko ndio hao akina Shrap wako huko.
Huko ndio nikisema ndio kulandi wananitoa nje.
Ah, vibaya.
Kusema mwecheche unafukuzwa.
Ndio kudunda na kudonjo.
Ah, maji utajipata nje.
We don't do that here.
Sasa wanazima mziki wananiangalia.
Huyu nani? You're in the wrong place.
Shrap. Sasa okay, nimepata term nikiingia huko ni. DJ put some shrap.
Yeah. Shrap ilikuwa genje.
Okay.
Hiyo time ya kina Boutross, Jovi Jov, Tokyo Sauce zilikuwa nini fiti sana.
Karibu ni float. Lakini sawa.
What's your thought process on the hip hop industry ya Kenya so far?
Pop industry ya Kenya, but at least sahii ina advance. Sahii at least wasee wanai accept, si kaa kitambo. Kitambo ilikuwa a bit hard, but sahii wasee wana flow nayo. Nimeona most of the songs people wanasikiza ni hip hop sahii at least.
Juu kuna hii post Kali alikuwa amepost akisema, yani mnaningojeanga nirudi industry ndio niwachangamshe, eh? 1 2 1 2 niwachangamshe ndio mjue hip hop inafaa kufanywa. Akuje adis wa TZ afanye nini, aamshe East Africa yote mwanze sa diss track. Kila msee aingie diss track afanye Khali Cartel ndio wase wa realize, oh, by the way hip hop inakuanga. Alafu after some time inatulia. Apart from Wakadinali, juu I think Wakadinali pia walikuja waka revolutionize hip hop in a different way.
Yeah.
Si,
But unajua most of the Kenyans wanasikiza ngoma yenye imehit kwa club.
Ama TikTok.
Yeah, pekee. But ukiangalia underground artists kuna so many hip hop artists yenye wanafanya good work.
By the way.
But ni vile hujapata ile platform big ama tuseme watu bado hawaja kujua, inakuwa a bit hard.
Yeah.
On that thought, eh? Do you think ama what is your take? Okay, hiyo umeulizwa. Wacha nijaribu kuconstruct hii swali vizuri. Do you think like Kenyans wanasikiza songs zenye zimehit kwa klabu ama Kenyans are just not like hip hop oriented, something like that? Wacha niweke hivyo.
Kenya by the way, percentage kubwa sana hausikiza song time yenye ni wako mahali penye ni ya entertainment. But unajua hizi hip hop songs mostly ni through these platforms, digital streaming platforms. It's rare Kenya upate clubs wana play hip hop. Ni ngumu sana.
Ah, that's true.
Yeah.
That's true.
Yani
Kitambo tulikuwa tunazicheza na huko saa 9.
time watu wanaenda.
Sasa saa zikiwa na reggae unaguza hip hop zako tatu.
But next Spears na 50 Cent.
Ah, hawa hata hawakuaga. All I do is win, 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 no matter what.
Nasikia toa hiyo wewe.
By the time unaweka ingine, all the above, all the ukimaliza hivyo, tuko reggae mbaya kabla urushiwe chupa. So I think like Kenyans wenyewe
Ni ndomo. Alafu sahii na hii nini ya TikTok, kaa song yako haina dance challenge, my G, my G.
kama na hip hop ni ngumu na dance challenge.
Hip hop ni ngumu form dance challenge.
By the way, sijona
Hip hop ni ya kuvibe nayo unatulia.
yeah, because I feel like inaweza kuwa ni ukweli venye anasema Kenyans tu wanapenda sherehe, 'cause unaona vitu kama hip hop lazima ukae chini. Hata mi ni ngumu by then nisikize hip hop, lazima nikae chini,
Anaanza, I am a gangster, I am a gangster.
lazima nikae chini bro, usikize huu msanii alikuwa anasemaje, because I think rap is a way of expressing,
Yeah.
Yeah. Rap is too deep.
unaona, so ni deep.
Yeah.
Wakenya ni kawapendagi deep. We weka Sheimpepe turukeruke, tukiendaga tuendee KC.
Hata hatuelewi anasema nini, lakini hiyo beat ikigonga hapo.
Tuendee KC.
I think Kenyans tuko na shida mingi, hatutaki tena kusikiza vitu kwa makini. Si tunataka tusikie we umetubamba ni hivyo.
Tuende nalo.
Haya, mambo ya meditation si wengi.
So you do accept that there is a problem na Wakenya kusikiza hip hop.
Yeah, but slowly naona at least wana embrace.
Okay.
Yeah.
We hope they do. Msikize hip hop nyinyi.
Bana, specifically KSPOUPY.
Case Poppy's album.
KSPOUPY, yeah.
Album iko kwa description.
Self-taught.
Self-taught. Yeah, that's nice. That's nice.
So the album itself, is it Iko kwa what platforms?
Yeah. Iko in all platforms. Kiingia YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer, Audiomack, utazipata zote.
Okay.
Inaenda, inasonga tu. At least we are doing numbers.
Ah,
Nice and easy.
Yeah.
vile inafaa manze.
Manze, kujipush.
It's nice. That is nice. Umesema umekuwa umepiga collab na South Africa.
Manze.
Why do you think it's hard for Kenyan artists to do collabos with wasanii wa nje?
Mostly I think ina depend na the kind of song you want to give to the other artist, maybe to put a verse. Juu most of the songs that tunafanya,
Hawarelate nazo.
yeah, na pia hatutaki kutumia the universal language.
Sisi ni Sheng.
So yeah.
Umeita shrap.
Yeah, sure.
Hiyo bro, hiyo tab bro.
Ndio yenye hadi YouTube inaenda kutranslate inashangaa, "What is this?"
Yeah.
Because by the way, on a very serious note, we have some good Kenyan artists, but collabo zao hata usiende mbali, hapa tu maneiba wetu wa Tanzania.
Yeah. Manze.
Okay, UG tunaweza elewa. Unajua Uganda pia wanakuwa na lugha yao yenye ni yao tu.
Yeah, ina fit na dancehall.
Yao tu ni yao. Wako si lugha like the way they speak. But at least theirs, they support their own.
Yeah.
So hata kama wapigi collabo nje, those guys, their music is wako tu sawa.
Yeah.
So but when it comes to Kenya doing some collabos na wasanii wa nje, unaona ni ngumu. Ni ngumu.
Kenya ni ngumu.
Ni rare.
Yeah, ni rare kuona.
Chukua ile time kuexplainia huyo artist mwingine.
Mafurumbanya ni nini?
Hii song inamaanisha hivi na hivi. So tafuta verse yenye inakaa hivi na hivi.
Napenda style gani?
Kani dogi, akupa dogi.
Like, doggy, spider, what is this song even about?
Inakuwa ngumu.
Ah, okay.
But South Africans, they have good songs. Yeah, and percentage kubwa wanafanya hip hop. That's why it's easier to work with them.
And I think also their market embraces hip hop.
Yeah, big time.
Okay.
Because ukiangalia the growth, Kenya tuko na hip hop artists, but they have not really grown the way South African hip hop artists wamegrow.
Yeah.
Because their market ilianza na hapo. Waliwakubalia waka embrace. Sasa tukiweka show ya hip hop only, uleta kina Kali, Nyash, wakina Octo, King Kaka, kina Octo, kina King Kaka,
Hata umetafuta wengine ukakosa.
Na vile ni wachache.
Kama hakuna Wakadinali hatukuji.
Wakadinali. Ukiwachukua wote waweke pamoja, alafu kuja uchukue genre tofauti kama Taka Style Gani, Super,
Na kina Fadhamo, watu wataenda tu yani.
akina Lil Maina wote waweke kwa tofauti.
Watu wataanguka tu kwa Fadhama.
Exactly.
Aya, bedhe kulikuwa na wasanii walikuwa naitwaje? These guys wenye walikuwa wanafanya drill ya Kenya.
Brooklyn Boys.
Walienda wapi wasee by the way?
Wako.
Wamekuwa kidrop tracks.
They are still doing music.
Yeah, wamekuwa wakitoa tracks hadi I think wako na new album.
Ah,
Is it an album ama EP?
EP.
Yeah.
okay.
But hao wako fiti.
Hii album yako mbona hukutuita listening party?
Yeah. Sasa hapo ndo tunaingilia kama upcoming artist.
Hata kama ni kwa nyumba tu. Hata niite Mamorio.
Hata heri wewe mwenyewe ungekuja kwa studio utuletee listening party.
Seme dunga hii flash hapo. La usipo ni vita.
Kwanza nilirelease nikiwa Ocha.
Kwani upload?
Nimengojea pale MB zisome bana. Na Airtel manze.
Kachukua za wana wa.
Airtel mfike Ocha bana. Nilirelease nikiwa Ocha manze. Kijaribu pale ukulima kidogo.
Oh, unafanya ukulima pia?
Manze, lazima.
Ala. Na uko sure ni ukulima ukulima ama ni kulimana?
Sikulimana.
The artist is literally cooking.
Enda kulima wa mama huko Ocha.
Yeah.
Eh?
Tunafanya ukulima.
Kumbe ndio maana pia rafiki yako Jewel, in fact ni manager yako, eh?
Manager.
Ai, aliniambia, mimi nimepotea Nairobi kidogo. Kumbe mnaenda kulimana huko.
You get some.
Tangu hiyo siku huonekani.
Ai, by the way, sijaonana na huyo jamaa hapo for some time.
Kama soko ni mzuri.
Eh, we, okay.
But nilirelease nikiwa Ocha on that date 15th. So alafu pia kupanga listening party ikakuwa ngumu, kupata hadi venue.
So,
Nilikuwa nataka listening party at least ingekuwa na namba mzuri ya wasee.
Zi usiwahi jipea pressure na nini ati unataka listening party ya wasechwani, so juu inakuja na logistics ndio, na already umetumia a lot of resources na nini in production.
Bana.
Tafuta tu wase wenye wase wano wanaelewa chenye unadu, wase wanaweza kusaidia kupush hizo kategori mbili, hata kama ikiwa ni wase kinde.
Bana. Bana. Iko tu fiti.
Wase kinde washikie soda na mkate kama panki.
Naambia na ukiona kamera tingisha kichwa, ngoma ni kali.
Exactly, hivyo tu pole pole.
Keep the bag.
Usikae hivi.
Teka mfuko.
So alikuwa anasema, you know how hard it is, yani hao madem lazima wa smile set mzima ya kitu kama 1 hour hivi.
Manze,
Bana. Najui kenye inaendelea.
Na tule tufan twao.
Ni ngumu.
Ah, ni deadly, ni deadly, ni deadly.
But
So,
Yani.
2026 tutakuwa project ingine, hizo zote tutaplan tu.
Okay, that's nice.
So as an artist, what is your creation process like? Like ukitaka kuandika ngoma, production yako, unatakanga zone gani?
Mimi
Juu kuna wale wasanii wa zima mataa, kila mtu atoke nje.
sitaki kuona mtu.
Hata we producer. Nitajifinyia record na nikimbia kwa booth.
Mi yangu post inakuanga first nakuanga na beats. Tembeanga na beats around, niko na beats around 30.
Ah,
Kazi yangu mostly inakuanga ku DM beatmakers. Mi nikiona unafanya kazi mzuri, sitakuwa na ego na ku DM na kuuliza beats zako ziko fiti, unafanya aje na aje. Nisukumie, nikipata idea moja tutabonga. Sio design. So nakuanga na beats mingi, naweza sikiza kadhaa ukose idea leo. Lakini kesho ukisikiza unapata idea.
Inspiration.
Yeah, so alafu most of the songs nimeandika nikiwa kwa mat. Nikiwa kwa mat pale nimesikiza beat, nimekuja na idea moja, naandika.
One day nitaomoka Kilamborghini.
Ukiangalia mat unapata inspiration.
Donda Donda akigonga aseme sukisa hapo haipotei.
Mbio mbio.
Si nimesema usukise hapo, kwani unanipitisa?
Ushakuja na idea.
Eh.
So songs zinakuanga hivyo, alafu song pia kuandika huwezi force.
Yeah.
Hawezi force vibe kukuja. Ikikuja saa zingine naweza kuwa pale naenda kudoze saa 6, nini imekuja idea. Mimi huyo naikalia hadi saa 10. Bora siwezi ruhusu kulala na idea. Lazima ni scribble tu mahali. Kesho yake tena ndaamka nionekane naikumbuka.
So as an artist, are you more of a writer, voice recorder?
I'm more of a writer.
Naona kumkangaji tune, let's say umeandika ngoma kaa 5 leo. Style gani msupa inakuja kwa hii side ingine ya hustle? Hustle la kuomoka.
By the way, hiyo ni nini mimi ona ikiwa challenging. Kuna muri wangu fulani amenishoni aje ako na song sijui ngapi. Amenitumia song.
Lyrics.
Yeah. So mi naona hii kitu ni ngumu kuisoma juu hata sina hata melody kwa akili. Una get eh?
Hujui flow inaendaje.
Sina hata rhythm.
Naisoma ka shairi.
Sasa nasoma tu
Ka story.
It was this day and I even decided.
umeandika verse 1,
And I knew with God I will be guided.
hook, bridge. Bedhe wasanii mnaduigi aje? Unaandikaga song and then Unapata idea ya beat baadaye, ama unaweza andika tu song and then uko like una inaitwa kuhim, una him, uko like
Mm. Mm.
something like that. Ama how do you do?
But kuna kuanga na different type of artist. Kuna ule mwenye anaweza andika bila beat, then baadaye afikirie idea ya beat.
Mm. Mhm. Mm. Ama andike ache producer ang'ang'ane na beat.
Yeah, But me most of the time napenda nikiwa na beat.
Mm.
Nikiwa na beat ni easy kufind flow.
Oh,
Mm.
Yeah, but pia saa zingine unaweza tembea huna beat, yes, lakini umeangalia place fulani ukakumbuka, niko na bars zingine moto, hebu acha niandike ndaitumia mahali.
Mm. Mm.
So hiyo na inakuanga nika sheria ya artist. Lazima uandike kitu daily. Yeah.
Mm.
Lazima uandike hadi bars kaa tatu, nne.
Mm.
Ni fiti hivyo. So ukipata beat utatoa words moja moja kwa zile zenye umekuwa ukiandika una form song nyingine genje sana.
Mm. Mm.
nimekukamateka.
Kuna mahali niliandika mafurumbanya.
Eh.
Unaanza kuzitafuta.
Mafurumbanya ilikuwa page gani? Unaenda unainyang'anya basi unaletea hii ingine madenge.
Unaiforce ingie hapo.
Na ushaikuwa like uko tu hivi umetulia and then uko like umesikia beat fulani and then uko like, "Ah, ah, ah, mazee ningepewa hiyo beat ningeua."
Eh.
Like ni song gani ushaisikia hivyo like uko like
Ah, sana. Kuna ngoma moja ya Butro ya
Butros
Mhm.
inajiita Mbona, although aliua, but hiyo beat ilinibamba na idea.
inaitwa Mbona?
Na inaitwa Mbona.
Mbona mbona mbona
Si hiyo mzee hata kama. Mm.
mbona.
Yeah, inajiita Mbona.
Mm.
Hebu guza kidogo mimi sijui.
Mwingi ya pesa itinga, gari ni kali makali mapinga. Gesa alidai kunitinga, kisha kapata kondule imetingwa.
Eh, noma.
Iliseti nikashindwa vishindwa.
Ndio maana sijui. Unaona mi si msherati sasa. Hizo ni nyimbo za washerati.
Bas.
Hizo sasa ndo zilikuwa shrap.
Mm.
Oh, okay.
Although ilikuwa fiti, but ningepewa hata same beat, same idea, ingekuwa fiti sana.
Mm. Mm.
But kuna ngoma fulani pia amepiga ile ya ila wameshutia Museum of Illusion ama inaitwa nini?
Mm. Hiyo wako na Lil Maina ama wako na nani?
Eh, hiyo ngoma na
Yeah, Lil Maina.
Mm.
feeling ni deadly sana but iko underrated.
Ni ule wasee hawajaijua vizuri. Hiyo ngoma ni deadly.
So shida ya Wakenya inakuwa gani na kujua mziki za nje lakini zao hawajui?
Mm.
Bro, mziki za nje?
Tunazijua vinoma.
Si unakumbuka dem fulani hapa karibu tupigane akiniambia Birimarunga ichezagwe hivi.
Oh, eh.
Niambia ni nicheze kwa mbona? We mbona?
Mm, Virimaru.
Sasa mimi najua skr pa pa pa. So why are they so vested in music ya outside Kenya lakini ya Kenya zi?
Ya Kenya. Ya Kenya I guess inaenda tu na season. Alafu unajua kama ukisikiza Butros.
Mm.
Butros time ana release album anakuanga na two sets ya album.
Mhm.
Kuna the ones zenye zinaweza hit locally
Za sherehe.
Mm.
na kuna zenye anajua anaplayiwa majuu.
Mm.
So unaonanga hadi boys anaweza enda tour UK.
Mm.
Butros.
Yeah.
Hai.
Yeah, 'cause kuna songs zenye huku Kenya hatusikizi, but mafans wake wa majuu wanasikiza.
Mm.
Wow, that's interesting.
Yeah. So inakuanga poa, at least unatry watu wa nyumbani unawapea yao, but pia international market unaitafuta
Okay. Juu I feel like we have so many good artists.
Mm.
sana.
So many, and then niko like kama ule rafiki yako neighbor yake.
Oh.
Uko like, ah, si hata wao perform wapi? They have some very good songs, but kule kasi perform wapi?
Sana.
Basi mziki wanaifanya for fun ama wako na career ingine? Juu unapata msee amejituma, ako na mziki tamu tamu, lakini uko like, where do these guys even perform? Ni kama watu kama Anjerai na kina Nikita Kering wana perform wapi by the way?
Hizo za unless tu ni watu wenye wanapenda live music.
Na nani na dalili
Na wanaendanga festivals.
Sana.
dalili ya mawingu ni mvua.
Ah,
Hiyo wimbo inaitwa hii akina Zeituni.
Eh, dalili dalili.
au madem wako fiti sana sana.
You see, they have some good songs. Someone like Kelechi Africana, ushaiona show yake?
See.
Ni ngumu.
But a really good artist.
But jamaa kona ngoma zingine deadly.
But he's a very good artist, yeah.
Unajua pia most of the time inategemea na hizi platforms zenye unaweza pata. Pata msee anasema we kaa ngoma zako si za kuleta crowd, IG sikupei show. Namwambia hadi unilipi, najitolea tu.
Taka kuja kurukaruka tu hapo.
Ndakuletea hadi watu.
Itabidi uchukue exposure kwa gate ukitoka. Exposure yako tumekupakia hapo.
Yeah. So inakuwa ngumu kupata hizi places za kuperform.
Kaa nayo eh.
Utapata uko na good songs lakini ni wewe tu na mtandao. Unajua sahii industry ya sahii mafans wasipokuona umeperform mahali wanaona we bado tu utabaki tu kuwa upcoming.
Upcoming, ah.
Lazima one kuna audience mahali mazee.
Utap come for very long.
Ndio nakaa clip ingine msee akisema my friend amekuwa upcoming for 8 years. Enda uze uji bana. Ni noma.
Fire si fire.
Kwangi rahisi.
Je, umejaribu kuuza uji?
Yeah.
Ala.
Upcoming, upcoming, kwani hii upcoming ufikangi juu. Yeah. So inakuwa noma.
Kuna jamaa fulani hapo juzi alikuwa anataka kuniua bana. Na yeye amenifinyia kwa kona ananiambia, ungekuwa wewe superstar saa hii. Tulianza kusikia Wyre lini? Wewe ulianza kusikia Wyre lini? Huyu jamaa si anafaa kuwa hata.
Eh.
Hadi wakawa washindwa ni mimi nimelalisha ama ni nini?
Niko like ipo siku, ipo siku. Jamaa amenikanyaga hadi na kiatu kwa uso. You are kicking a man when he's down.
Hata hao sikukick pekee yao walikuchimba. Wakazika mwili.
Walikuwa wanataka nijindunge.
So kwa process yako ya creation, saizi wasanii wenye umework na wao ni msanii mgani like wako like nikipewa opportunity niambiwe pick msanii mmoja work na yeye sahi sahi na ni guaranteed, utachukua mgani?
Ah, niko na beshte yangu mwingine hapo tumefanya kazi na yeye pia ni msee tunasikizana na pia tunafanya same genre, naitwa Aleko.
Aleko.
Aleko ni boys wa Juja. Ni msanii pia mwingine mdeadly, anafanya shrap zingine crazy manzi. Hadi ilikuwa tukam na yeye.
Oh, ni boys.
Shida unamdungia mzee, niko wapi? Manze niko mbali kabisa, siwezi tokea.
Anaongeza hadi kabisa.
Bali ulikuwa mmeagree day yenye mnafaa kuja.
But ni boys mfiti, I guess next time atakuwa tu. But ni boys ako na ngoma zingine deadly deadly sana.
Ah, nyi mkipata time pitieni, sisi tuko.
Bana.
Imenikumbusha ile meme ya Gen Z anapigiwa na boss, amezoea kwenda gym saa 8.
Studio iko.
Kuna kitu ya maana kwa ofisi kuja. Awe zi, ni time yangu ya gym. Zi, ni serious.
Tulia hapo.
Unajua msee aliquit job. Ati oh, it's not good for my mental health.
Hizi interfere na schedule yangu.
Mnaenda pia na schedule yangu. You know gym helps me cope. Na ni siku moja the rest ana working from home. Ah, aliambia boss kuji na the next day akaresign.
Ai.
Akaambia boss acha mimi ni focus na gym.
Eh,
Gen Z wataonyesha watu maneno.
kunoma.
Noma sana.
Leonardo ameunda ka trend ya come with me sijui nikifutwa job ama nikiquit job.
Nikiresign.
Ah, ni kuresign. Unajirecord na hey bro, haya. Hata kama ni kubeat the system, hao wanaindunga.
Mzini noma.
Wahenga wanabaki wamepanua mdomo.
Eh.
Naambiwa kuja na kitu ya kuentertain workers. Naona ametoa mzinga.
Oh, ni ile bring one item to work.
To share with your colleagues.
Anachomoa kipainapo.
So pineapple ingine imesimama very bad.
Something from home to share with friends and colleagues.
Ina drip hadi maji juu imetoka kwa cubes.
Bana. Si mbaya, si mulisema something.
Alafu anatoa hadi tumbler. Anatoa hadi tumbler. HR, I did not forget you.
We, noma, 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 noma sana.
Hata boss anaweza shangaa amwambie nini, afanye nini. Hey.
Pate msee ni mwenda wazimu.
Hiyo ni deadly. Hiyo ni deadly.
So according to wewe, like right now from level ya career yenye uko mziki, ukicheki next year, like plans zako next year zinakaaje in terms of mziki, release ya mziki, collaborations, nini? Ama wewe unakwanga msee random?
Unatolea mziki ya mafurumbanya?
Sikuangi msee random, I go with the plan.
Eh.
So next year itakuwa something big and better. Alafu nimelearn pia from the release of my first album. Jua since nianze usanii ndio imekuwa album ya kwanza. So hii album ya kwanza ilikuwa mazee EP bado.
Hizo zingine zilikuwa masingle, eh? Na ipi?
So hii album ya kwanza ndo maana nilitry kila genre ya music. Nione wasee wana cope na gani. But sasa nishajua market. So next year inakuwa specifically on that market.
Oh, wewe si wa kukufa juu ya mti kama Kali. Standing on the stage. Na hata mwambie nini bado ana stand on the stage. Hapana, si ufuate Christoph. Mkafanya dundaing.
Yeah.
Z.
So next year I'll be doing just one genre.
So next year it's all about hip hop, hip hop, hip hop.
Hip hop, hip hop.
Okay. Okay, very nice.
Next year lazima watu wafurahi.
Very
So unajua wasanii wengi wanaanzanga alafu unakuanga na hiyo mentality ama hiyo thought process ya in case nilipuke leo nitaihandle aje?
Fame.
Eh, in case ni so saizi tu toke studio alafu all of a sudden haujakuwa online, umezima tenje, unaingia uko like NGC wamepost, nani amepost, kama hiyo design hiyo dem ana hug trees,
Yeah?
Bana.
everyone anakupost.
Simu inawaka moto.
Eh, what would you do?
Yeah.
Inaweza kuwa crazy man. Hiyo ya kwanga dream ya kila msee I guess. Mwenye tu ni content creator, musician, anyone tu. So, hiyo inaweza kuwa noma.
But ukisikiza wengi wanasemanga to them that's what they wanted, like una make content wase wa realize, wakudiscover, alafu inakuja na vitu zingine.
Until it comes.
But
KSPOUPY ameshikwa na mafurumbanya kwa barabara.
zenye si zake.
Eh.
Jamaa na hit kumbe alikuwaga entanglement.
Eh.
Siri ndo zinafichuliwa sasa.
Fungua mlango unapata makameramani wamekumulika hivi. Nasema hata wachana na hiyo interview, sasa wacha tumulike ile mafurumba.
Na,
Is that your girlfriend? How long have you been dating?
Yakuwa yomo. But nasema Mungu akibariki fame ikuje, acha ikuje na pesa. Hiyo fame tuiturn into money. Juu hii mziki tunaifanya, yes, ni passion. But at the end lazima itupee kitu in return.
True, true, true.
Yeah, at the end of it all.
Yes, ni passion tunaipenda, but pia ni yeah.
But it should make financial sense.
Huwezi kula passion.
Always.
Exposure.
It's a form of investment pia.
Na passion fruit.
Tukikutengenezea KC Passion.
Kule na entertainment. But unaona lazima inini. Ndio pia nitoe hiyo album ya kwanza, imekula do pia, si mchezo.
Juu umetaja kuhusu do, wewe ni ule msanii wa kucharge for collabos.
Mi Mi sahii siwezi sema nimefika point ya kucharge collabo.
Eh. Oh, but kuna point itafika.
Na ukifika.
So itafika.
Kuna point, my G, my G, my G, my time is money.
Eh.
Wase wale wa Wyre ni mnoma, nimesikiza hiyo verse, acha nimdungie verse tu for free.
Ikifika hapo itaelewa. Mi ni ile tukivibe tu iko fit.
Ah.
Alafu ukiwa msanii msee mwenye si ule tu tunaingianga tu studio na tunamaliza hivyo tena hatubongi.
Ah, chemistry lazima.
Hiyo lazima tu.
So okay, on your story ya chemistry. So ukiwork na msanii, what's the process like? Unasikiza ngoma yake uko like tufanye, ama unasikiza juu nilicheki kama Sauti Sol kuanga na hii process ya before to record tuko na jamming session. Madramas tu nini nini chenye itakuja hapo katikati na tuko like hiyo hiyo umesema hiyo.
Hiyo ndo inafaa.
Hiyo melody yako ndio tunatumia. Sasa kutoka hapo anaanza kubuild. So lazima kuwe unaweza kuwa na session ya 2 days.
Bana.
Vibing tu. So bali itajiwezea ni hiyo.
Vibes ni inshallah.
So wewe unakuanga hivyo ama unakuanga like acha nisikize ya Wyre ni noma, acha nisikize hii ya Mori wangu ni noma. I think chenye ulifanya hapa na hii verse ni noma, tunaweza kuja tufanye track ingine.
Sa most of the collabos zenye nimefanya, most inakuanga maybe the other artist ametoa, ako na ngoma but iko incomplete. Alafu usikie, alafu unajua ngoma kali kama msanii ukisikiza on the first drop ya beat itakubamba tu. Hiyo naye ikikubamba, alafu uzuri ya hizi ma features zinakuanga easier. Juu tayari huyu msanii yeye ako na idea. So yeye yako tu ni ku extend hiyo idea yake. So inakuwa easier. Alafu hizo collabo mostly kuandika ikuangi process kubwa.
Na sasa tukiwa hapo kwa kolabo, kuna hawa wasanii unasikiza ngoma, tuseme for example ngoma ni ya Mafurumba nya, and then msee ameitwa kolabo ameanza kuongelelea kamera.
Yes.
Okay, is it art ama ni mtu tu ni mwenda wazimu tu? Juu unajua mi wa judge, mi nakuwaga zile za sasa huyu basi umesikia ngoma ni ya Mafurumba.
Hajapata concept.
Sasa kamera inaingilia wapi? Na si ya kuchukua hizo mafurumba. Okay, it was just I mean, an example, but unaniget, eh?
But yeah, nakuget.
So do you feel like umse ni maybe ni art, anajaribu tu vitu zingine kuingiza ama ni ujinga tu anakuwaga nayo?
But then kuna collabo zingine unaweza sikiza uone the first person yuko fiti, the second aliharibu, ama wa kwanza iko fiti.
Ama ana change beat. Inabidi producer hadi change the whole beat ndio imfit.
Yeah. So inakuwa weird sana.
So cause mi kwa zile za hata studio mlipewa aje hiyo wimbo? Ingefaa kubaki studio bana.
Hiyo ni ile ashika producer, piga producer na msanii pamoja.
You see, na siko baya, there is this thing of this ngoma of nani, big song, a very big song.
Wakadinali.
No, ilikuwa ya Naiboy. Hii yenye alifanya collab na watu wengi hadi kina Kali.
Ah.
Are you ready? Nai nai. Inaitwa je hiyo ngoma?
Sondeka.
Yes, Sondeka.
Sondeka 1 and Sondeka 2.
Ai! Mimi nashangaa si tulikuwa tunasondeka.
Watu wameingiza za
Sasa hii mambo imetoka wapi bwana? Unaget, eh? And then the funniest bit, the reason namuuliza hiyo swali. Ile yenye hata iendanishi na nini tunasondeka. That's the catchy phrase. Are you ready? Nai nai. Ai, hiyo ndio inashika watu.
Nikuje.
That's why by the way nasema
bana.
Wakenya ni watu wa maajabu bro. Unaget, mimi naona Wakenya ni watu tu wa maajabu. You see, kuna msee alipiga verse hapo hivyo, I think alikuwa Mordecai. Mordecai I think na Kali. That's why nasema ikikam ni rap, by the way. Kenyans tu kuna venye yani hawatambui tu rap, niko like wanafaa wafanyiwe nini? Juu bro, kama nilikaa chini nikasikiza Kali, nikasikiza Mordecai, niko like hii song imeweza mbaya.
Bana.
Lakini mi kwenda kuicheza pale klabu, are you ready?
Ai, ni hapo tu ndo anangoja.
Ah!
Tuko na pia kuna this guy huyu sijui anaitwa nani from the lakeside.
Huyu mwandishi.
Ah.
Baby umeniacha.
Timwandishi.
Mm.
You took me desperate.
Baby, baby, daddy. Dun, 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 dun.
Hapana.
Kuna huyo, alafu kuna huyu mwenye ni wimbo lakini nikaa na bonga.
Sio huyo. Ni huyu jamaa fulani huyu wa
You
Oh, eh.
Yesu nakupigia simu.
took me desperate.
Nimemwona.
Shika. Jamaa unimaliza.
Yesu na
Alafu napata alilipia studio, ako na hadi video manze. Na Kenya hiyo sasa ndo tunaidai. Kwanga bad mse.
Lakini we hapana. But
You took me desperate.
kama Steve Simple Boy bro, eh? Jamaa ako na mashow.
Bana.
Dragon Motor Testing.
Eh, ameenda hadi Thika bro. Unajua kwenda place kama Thika venye ni deadly kama msanii. Those guys by the way, my 237 people au hata mambo kwanza za mashow na maconcert, unaona vitu kaa hizo za wasanii hazihappenigi sana Thika, unaona nini eti kwa hapa karibu na Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Can you imagine Steve Simple Boy ashai perform Thika?
Hapa hadi Thika. Lakini ameimprove kijana eh.
Na sina ubaya na nasema hiyo time,
By the
Mm.
unajua hiyo time you see we had as in, it was like mna enjoy huyu jamaa, ilikuwa ni kama what do we call this, ni satire,
way, hiyo time ilikuwa inakaa weird sana.
Oh, it's a satirical.
ni satire, eh?
Mm.
So huyu jamaa mlikuwa mnamchocha but ilikuwa ni satirical, and then kidogo kidogo kumbe hiyo satire ya jamaa kwa show na watu wanakuja kumuona
Mm. Vijana tuache mihadarati.
na watu wanakaa kumuona, una understand, eh?
Nasema.
Eh.
So mimi niko like, hey, Kenyans, kwani what is Omera, what is
Na vile alikuwa na jina, kwa majina ni Steve Simple Boy.
Mm. Kijana handsome home and away.
Ndo manake.
aya hadi wamepiga collab na msanii wa nini wa SA fulani wa mapiano,
Yes. Na niliona. Eh. Na ni msanii mkubwa.
Bana.
hey!
Simple Boy ashapanda ligi.
Hadi niko like, yani ushaiambiwa na watu kitu uko like, ama ni ukweli mimi nimechizi, unaget?
Mm. Eh, eh.
Unajua hujachizi but kila mtu anakwambia wewe umechizi, wewe umechizi, hadi uko like, ama niende hosi nika.
Eh.
So bro, nilikuwa zile za ama huyu jamaa ni mnoma,
Ni wewe tu
Ni watu
ni mimi sionagi,
hujaka ukamsikiza.
eh, bas.
ama huyu jamaa ni mnoma, ama ni mimi tu anyway, ni sawa tu.
Ni deadly.
But mziki huwezi jua je nini yake. Na kuanga na vitu zingine sa surprising.
So do you think si kila mziki inafaa kukuwa na message? Zingine tu ni vibes and inshallah.
Zingine tu ni vibes msee. But hizi za vibes and inshallah za kujanga zinaisha
Ah, true.
Oh.
with time.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mm.
Ka ngoma kama za TZ tuseme, siwezi mention jina. Kuna zile za last year huwezi sikiza sahi.
Mm. Mm.
Utakaa hadi huko nyuma, nikaa huko reserved bana. Ndio inakufikia.
But sasa kuna evergreen.
Kuna zile za zinaendelea.
Mm.
But
So ndio inakuanga best na mziki ya message. Ya message unajua unaweza kaa leo usikize, na another 6 months tena ukae usikize tu ikubambe.
Mm. Kama sawa reggae. Sikiza message bro, sikiza message. Achana beat.
Skripam pam tiridang dang tiridang.
We the ganja.
Eh. Mm.
Tiridang bam bam tiridang. Unaambiwa usikize message.
Unasikia vile ilikuwa imemguza soul. Hiyo inaitwa from the chest.
Unajua the meaning of skylocking? Unapata akiwa jaba na kuexplainia bana. Sasa wewe ulijua aje?
Akuwa DJ Afro wa ngoma.
Wewe ulijua aje?
Eh, noma sana.
Eh.
Sa, kwa album yako, tracks zote zenye ziko hapo hivi kwa album, ni gani specifically unapenda?
Yeah. Hey. Ile yenye musikiza sana.
Ile umeisikiza on repeat mpaka wase wanakwambia ile kama power.
Ah.
Sasa ukicheza hiyo tena tutakunyorosha.
Kwani wasanii wajisikiza?
Yeah.
Eh, kuna wasanii hujisikiza sana kabla album itoke.
Sana.
Ai, lazima unakuwa na ka favorite.
Eh.
Kenye umeweka hadi ringtone.
Ah.
Eh.
Kuna yenye inaitwa Fully G Trapper.
Mm.
Na my G's and I, shika moja sisi wote utatupata. I'm like the hub.
Mi ni rare but expensive kunipata. In the trap utanipata nikitrapawa matrapa strapaze trapaza mini fully G trap.
Ah, noma.
Karibu kali la karibu nipoteze.
Noma.
Mi hata nilikuwa nishaenda.
Hiyo hiyo iko kwa roho mbaya.
Najiweka beat.
Ai.
Hiyo iko kwa roho mbaya.
Ah, nice.
Hiyo ndio ni bamba na intro pia. Intro nilijaribu nikiweka pure English.
Ule jaribu.
Nikasema hii lazima ifike majuu.
Karibu jiume ulimi. Ni yule jamaa wangu wa ule conman wetu.
Yeah?
Ah, Jumapel.
Karibu nijiume ulimi bana.
Lakini iko fiti, unaona kwa hiyo diverse pia na ku rap na English inasaidia.
Ukijaribu kuplease.
At least sahii album imefika 24 countries.
Ah,
24 countries at least wanasikiza.
that's
Very nice,
Pate US,
nice.
very nice.
UK, Australia. Unaona hiyo iko best.
Sana.
Ah, hiyo ni fiti.
Ukijilimit kwa one language pia inakuwa noma.
Yeah, very true.
Kwa hivyo tusidharau social media.
Na social media inafungua milango.
So kwa hizo zote, based on hiyo information, like kunayo uliunda because of a certain inspiration somewhere?
Yeah. Kuna
Mafurumbanya.
kwa album sina mafurumbanya.
Hey, tutolee moja ya mafurumbanya wewe.
But kwa hiyo album most of the songs sijatumia vulgar language.
Ah, okay.
Hadi si most, almost all. Sina vulgar language. Na try as much hadi nikiwa pale mi ni mzazi naekea mtoi sikiza ngoma yenye mzee alikuwa naimba.
Siende nianze kuambia mokoro. Sasa boys wa mimi ni msanii. Cheki hizo sianda, hizo sianda.
Aseme aseme
So wewe ni wale wa kumind reputation.
na mind pia.
Hautambui wewe si wale wa venye itakami kam.
Ah, zi.
Venye nitahit ni hit. Fame ni fame.
Mi hata generation next watasikiza tu bado.
No, nice.
So ni more of conscious music.
Yeah, conscious. Lakini pia kuna ya hiyo ya Vibes and Inshallah.
That's nice.
Unajua kwa album hufai kukosa pia hiyo ya Vibes and Inshallah.
Kwa tuko mavitu pale, tuko like huyu ako serious sana.
Watu wakimedi
Ah ah.
unamdistract kiasi.
Hatutaki hiyo saizi eh.
Ni December, tutakusikiza Januari wewe.
Yeah.
Mashida zikitugonga.
Unaweza kutuimbia hapa, "We all have 24 hours. What are you doing with your life?" Mimi niko manze, mimi nataka tu kulewa.
Kuna mwingine niliona wanasema YN Music. Anaanzanga if you are working you are a bitch.
Huyo
Come and risk your life for 20K.
alikuwa aseme working ama alikuwa aseme wanking?
Working, if you are working. If you've never done robbery, you are a hoe.
Mimi ndio nilikuwa nakwambia mwanaume ni kupigwa na stima. Risk.
Anafanya hadi unajiona mama bana. Shindo hii life yangu nimekuwa nikifanya nini kwani?
Ile jeshi ya kujishtua. Unajua hiyo kujishtua so naona ni jokes na si jokes. Mimi nakumbuka tukiwa VP. Kuna place fulani, tiplo fulani ilikuwa unaona kwa socket, kwa switch. Switch sijui kama ilikuwa imeng'oka ama ilikuwa imefanya nini. But the wires were naked. Eh? Bro, tulikuwa tunaenda kujishtua. Na bro, VP ni VP. Mi kwanza nishai nakumbuka nakula sweet, sijui nimetoka wapi shughuli zangu. Kaenda kujishtua. Nilipiganishwa mpaka sweet ikaruka.
Unajiteska we bado we ni mwanaume.
So huyo mimi hazi, huyo wa sijui if you're working you are what.
Ni noma. You are a bitch.
Huyo hawezi nishtua huyo.
Come and risk your life for 20K.
Huyo ni mdogo sana kwangu.
Hey, risking a life for 20K.
Huyo ni mdogo sana kwangu.
Na hiyo music iko hadi Spotify mse.
Usishangae streams ziko to the roof.
Yeah. Jamaa alikuwa serious.
So ukicheki wasanii wengi kwa hii industry yetu ya Kenya, do you feel like pesa, income, nini, like art, is it well valued?
In Kenya?
Art. In Kenya art haiko valued. In Kenya
So wale wazazi wako like, wangu anaimbanga, hata huyu ndo atatutoa block.
at least siku hizi unaweza pata msanii kwa supported na mzazi. So, hizo mi kwanza madhe ni number one fan.
Enzi zetu manze. Enzi zetu niliambiwa kama uingii kwaya ya youth, sikuona ukiimbaimba kwa hii nyumba.
Yeah.
Mpaka nilikuwa nimuulize hivyo, nimuulize like juu wasanii wengi wanasemaga oh, lianza kanisa.
Alianzia kanisa.
Sijui mbona nilisahau kukuuliza hivyo. Wewe hukuanza kanisa?
Mi kanisa sikukuwaga naimba.
Ai.
Oh, but unaendaga.
Kanisa kusema tu kweli. Hakuna haja nidanganye.
Ama wewe ni msikiti?
Ati, kanisa. Amini vitu namuuliza.
God ni omnipresent. But kanisa sijaenda sahii for a while. Na pia saa zingine naona pata kanisa yenye utakaa ufitini pia ni noma saa zingine.
Yai.
Unatembea kwa hii church nakaa hivi wanasema vitu zingine washindwa ai
Unakaa mimi mwenye niliingia na dredi nikaangaliwa vibaya na sijawahi rudi.
basi. Mi pia 2019 nilikuwanga na dreadlocks, nishaingia church. Madhe hapo Asha kuingia TV anaambia unakuja church na dread. Nilimwambia nimekuachia church. Nikapiga U-turn. Nimekuachia nyinyi wenye hamna dread basi.
Umenikumbusha ule jamaa fulani alikuwa jamaa mbaya. Ai, kaende kaende alikuwa amebebeka ule ile saa kulikuwa na election za mbele. Akaambiwa na
Sema jaba ndo uonge.
Oh, hata imejaba. Oh, namkumbuka.
jamaa aligeuka simba.
Unaniambia nini wewe?
Oh, pia uligeuka simba ukamwachia kanisa.
Ah, nimwambia tu nimekuachia mami.
Lakini ni ukweli, mi nakwambia niliingia church. Sasa hiyo time to dread ndio tudogo, sasa ndio tunakaa. Yeah? Tule twenye tunakaaga ustero.
Unajua tunakaanga vingine fani.
Waliniangalia hivi. Ni hata kutoka 2017 ama ni 2016. Hiyo kanisa pia nikawaachia. Ambia kaeni nayo.
Alafu kuna hii tabia unaweza ingia tu church hivi, siku yenye umeingia unasikia tulikuwa tunachangia pasta gari.
Siku ya kununulia pasta fridge.
Maiji. Ati pasta anafaa upgrade atoke kwa Probox aingie nini? Huu si bora kuna four wheel bana. Na sio kuna madhe hapo kwa congregation ana school fee.
Alikumbusha. Kwa dem mwingine.
Lakini ukienda kuongea huko mbele usema nakwambia kesi yako tutashughulikia baadaye.
Unaambiwanga wewe tumekuwekea prayer Wednesday.
Wazee washindwa nini?
Tutakuombea.
Kwa nini mnaanza topic na ni mbamba? Mnataka nijidunge?
Pasta atembea na reja anamwagia maji kwa barabara na nyinyi ndo mlimpea.
Kuna dem niliona TikTok amejam. Ako like, yani mimi natumia mama yangu 15K ya kubuy fertilizer. Namuona kwa list ya guest of honor kununulia pasta fridge. Amechanga 10K.
Alafu analia huku upigangi boost. Lakini mapasta sahii ni manipulative.
Kuna jamaa fulani niliona amepiga hiyo nini, amepiga hiyo ka video fulani TikTok. So yeye kwanza alikuwa ameenda to an extent ya kutaja hizo kanisa. Ako like, kama mama yako ni wa PCEA, ziandike mahali, ziandike mahali. PCEA, sijui ACK, sijui nini.
Ni ule wa Kaniaro University ama ni nani?
Hapana, si ni jamaa mwingine, ni mkiuk bado. But sasa yeye I think ni financial advisor or something.
Na si ule Tony wa nini? Ule Tony wa Kaduka.
Hapana, hapana. Hey, huyo anaweka duka kake bro.
Watu wananiuliza mbona sisimamagi? Kwani duka ni yako? Si ujenge yako alafu usimame.
Eti hiyo stock haipunguangi. Ati unataka nipunguze nilete kwenu.
Hiyo duka yake lakini bro inakuwa deadly.
Unaweza fanya delivery Nyandarua. Kwani wewe hauna duka huko?
Kuna msanii anaitwa nani?
Think anaitwa Gashadhio Wadhuo. Huyu mwenye tulikuwa naangalia hapa ndai yake sijui na auctioniwa.
Mm. Mm.
No, ni kamande wa Kioi something.
Mm.
Anasema alikuwa na kaduka kadogo kama choo. Akiuza sijui kiberiti na tishu anasota.
Eh.
Huyo jamaa uko na ngoma zingine deadly. Ai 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 ai, juu tunaongelelea usanii bro, huyo jamaa ni deadly. Anakuwa hadi na ingine. So inyamba church. Pastor akafaint na washirika.
Kabidi sermon iishe.
Eh.
Kwa bad.
Wewe, huyo jamaa ni deadly. Nimehau ni bamba sana. Ngoma zake za kuweka tu unacheka.
Hao ni wazimu.
Anyway, ni art.
Mm.
Ni art. Sasa tutasema nini?
Aya.
Mmemaliza maswali ya msanii.
Unataka fire questions like back to back ya answers mbio mbio? Eh?
Hebu tujaribu.
Wanazitaga aje?
Mm.
There is a ka name nasikiaga
Fire something inakuanga.
fire what?
Mm.
Nimesahau pia. Hizi zenye wanaulizaga wasanii kwa interview.
Eh, niko na tatu zako ama zikikuja zingine ndakuuliza.
Eh.
Aya, tayari msanii?
Mm.
Aya, kitu ya kwanza, what is one thing yenye haukosangi kwa mfuko wako throughout?
Kwa mfuko.
Mm.
ID.
ID.
Eh.
But simu unaweza acha simu but eh.
Simu. Simu unaweza acha mahali.
CCD
Ya album.
CD tukipata appointment.
Akona CD ya album.
to contract hapa kule.
But ID
Eh. Mm.
na ATM.
ID na ATM.
Mm.
Ah, pake mzuri. Pake muhimu kwa msanii. Eh?
Eh.
Anaweza shtukia ingie studio kurekod.
Kaa unatolea producer hivi.
Una swipe. Uko na PD, inaitwa PDQ.
PDQ.
Uko na
Eh.
Naambia ni levels my
PDQ.
Mm.
G.
Toa ujinga hapa. Rudisha wimbo yangu.
Black card.
Mm.
Aya, the other fire question. What is the one thing you cannot step out of the house without?
Without my bag.
Mm. G-bag.
Kuna kaka bag hapa. Sijui kanaitwangaje.
Hata last time ulikuwa nako.
Kako tu hapa.
Ako ni kawasherati.
Oh, ndio hii.
Kako tu hapa. Haka kakosangi haka.
Ako mnajifanya ni kawasanii kumbe ni usherati. Hapo ndio umesunda uto tu vitu twa contract.
Eh.
Hapa ni emergency, hapa kuna jacket bado eh.
Mm.
Ai.
Unaweza toka hivyo kumbe urudi.
Ah, anaingia studio mpaka asubuhi.
So hapo chargers ziko tu hapo zote.
Mm. So how would you, if you were to describe your style of music, how would you describe it in three words?
Three words.
Mm.
Dang. Hip.
Hop.
Yeah.
Hip hop culture.
Culture.
Yeah, ni hip.
Ama R A R A P.
Rap.
Yeah. Zote zina fit in tu.
Ah, hiyo ni creative. Naona nyinyi ni wasanii.
Ai, tumejibia msanii swali.
Bana.
Na wewe tutakuchinja wewe ukiendelea kujibia msanii.
Nimeacha, nimejua hiyo story, muongezee ingine moja, zilikuwa tatu, sasa hiyo nimemjibia.
Eh?
Mm.
Aya, what is that one type of track that you'll never do? One genre of track that you'll never do?
Hey. Hey. What?
Chunga, unaweza choma soko.
Mi nimeambiwa nisiongee, acha kuniangalia. Jindunge.
Hey, yeah, sema hadi sahii unipatie beat na idea ni ngumu kuconstruct ni reggae.
Mm.
Reggae
Country?
Wewe hujasikia kona country wewe.
country inaweza try.
Eh?
Country inaweza nini?
Ai, tukianza huku sikia kona country kwa album.
Soul.
Oh, ni soul.
Yeah, so
So, la mzee bwana.
Oh.
but country inaweza try, but reggae my G.
Reggae kuna venye skri bam bam skri bam bam skri dang.
Reggae ni good. The thing go.
Yeah. Aya, sawa.
Reggae ni nare.
The other question, who is your role model in music? And you only get to pick one.
Role model. Hey, Nasty C.
Nasty C, ah, very good. I think mbona nimemuuliza hiyo na alianza na yeye at the very beginning.
Nasty C.
Hata hajafikiria sana.
Nasty C, yeah.
Eh, pap.
Hiyo hata iko tu hapa hivi.
Ngoma zao boys bar to bar. Ikitoka leo kesho KSPOUPY ameshika.
What is that one track you regret doing?
Eh,
Mambo inaanza kuchemka.
yeah, na regret kufanya.
Eh. Yenye uko like aki nikipewa chance hii ngoma naweza itoa everywhere, waniambia wasee wenye walisikiza wasahau kuihusu.
Kuna moja ya though iko kwa album, but I feel mi nilikuwa fiti, but the producer ndo alimess up mahali. But ngoma idea yangu initially ilikuwa fiti, kazi zile type za West Coast za kina YG hizo.
Dum, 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 dum.
But producer ilifika mahali maybe akupata hiyo concept.
Amnanga hiyo session na producer whereby unakaa chini naye unasikiza the kind of stems anaunda, alafu unamwambia ah, zi hapa.
Tunakuanga nayo, unaweza kaa lakini usikie producer maybe after a while alichange. Akaona hii ingefita hapa. Hiyo ndo uzuri saa pia ya producer mwenye mnaweza elewana kiplani. Mkiagree ni hivi ni hivi.
Also a producer can do something yenye na feel ni yeye na bila consent yako.
Yeah, lakini bila we
Oh, I didn't know that.
So namwambia producer pale penye ulidu manze, lakini unapata ilikuwa time ya mwisho.
Si ni kama tu
Uliambia watu na release 15th.
Na ushaambia wakuu saa 1 track dropping.
Na release 15th. Na kuchange hiyo nini ichukue another one week.
Yeah.
So inakuwa nare, alafu unajua pia mafans wanaona wewe kwa msanii wa makata wewe.
Unatupima.
Yaani kutuambia hivi kifike hii siku unatuambia hivi.
Kama ile ngoma fulani nilikuwa na kushow ile.
Ah, okay.
Ile ya wale wasanii ambao sitawataja wasinikujie huku wanindunge.
Yeah.
Shangaa kwani iliundiwa kwa mat.
Yeah, that's it. Inakuanga noma.
So what is that one female artist you'd really want to work with?
Female. Meiji Victoria Kimani.
Ala? Kumbe hata hii mafurumbanya tunaongelelea si jokes, kumbe ni serious.
On that.
Victoria Kimani manze.
Kumbe ulikuwa serious. Sawa, tunakuonea 18 wewe.
Yeah. Nah.
So who is your female crush artist?
Female crush.
Yeah, crush artist.
Eish, niko na kweli.
Dealing with the Monday of course.
Kale kabaya.
Kuna mwingine but ni from SA. Naitwa Lord Kez.
Lord cares. Wait.
Ana look some kama Tyler.
Kwani mnakrashia hata watu ambao
But my Z, enda uangalie ngoma yake inaitwa Away. Ameimba na Cassper Nyovest.
walai nimekubali wewe ni wa South Africa. Wewe hatutaki kushout hapa lakini
Ni makosa tu ilifanyika.
hatutashout lakini enda pale uulize siblings unaonaga aje?
Ikijipa tunaenda kuishi huko, tunasettle huko.
Kuna tu story umesikia? Lazima itajipa maiji, lazima itajipa.
Amen, manze.
Aya, sawa.
Lazima itajipa.
If you were to take something out of your daily habits, what would you take out?
Daily habits.
Nini unafanyanga daily haiwezi pita kabla ufanye, na kwa hizo vitu unafanyanga nini unaweza toa and still go on living without?
Kuchange alarm.
Nini wale wa kusnooze alarm mara 7?
Anaweza
Utaweza kulive without ama utaamka saa 7 the next day?
previous day nimewambia, niko na appointment lazima niamke. Naamka hivyo unaona, huyu msee anaweza chelewa. Kawaida wa Kenya, acha pia ni relax kidogo.
Ni ile ya meja.
Wapata ndo ulichelewa sasa. Mio ya alarm, ya alarm ndo naweza stop.
Jamaa ananitext ananishow mkuu ndio nakam. Ah, nimeona text. Mi nimekula, nimerudi. Sasa nikaona let me make the call. Call like ndio hata navaa viatu.
Siko mbali, siishi mbali.
Ni wale wasee, niko kwa kona, hata nakuona, unioni lakini mimi nakuona.
Ati unaona maze fulani hapo, hapo hapo.
Sasa straight mahali kumeandikwa M-Pesa, hiyo nyumba hiyo ni ya green.
Na sasa ndo uko Thika, msee yuko tao.
Bro, unaangalia around kila mahali ni green, M-Pesa shop ziko kila mahali.
Na Safaricom shops.
Guess ni kawaida tu yetu. But nice studio sichelewi.
Yeah, studio ndio bibi number one.
Studio kuchelewa ni ngumu sana.
Are you a morning person or a night person?
Mimi night.
Kwa nyama kwa kazi. Hiyo nimeona sitaiweka mapema.
We.
Niko kamate.
Lazima ikuje tu mahali.
We.
Kuja straight forward.
We. Okay.
Mostly ni kwa kazi. Yeah, mostly ni kwa kazi.
Night person.
Yeah.
Hiyo ingine ni morning.
Na pia napenda kumeditate. Napenda kumeditate usiku.
Ah, very nice. Staga ni kimedi.
Mchana ni ngumu, alafu mchana mind kuwa busy sana.
Haya.
That's nice. That is very nice.
If you were to blow up today, would you still maintain the same management?
Unataka kuwa msanii?
Kuna hii resto ya kuna certain people watabaki tu.
Yes.
But kuna wale tu wenyewe tulikuwa tunapimana, si ati
Wacha ni wakat off mapema.
kama si ati juu umemake it. Ni juu tu ile yenyewe sasa hivi vitu zimechange hivi na hivi. Kama naye sidanganyi, kiweza blow up nda change line yangu.
Hapo kwa line naye wasanii tunawaelewa.
Niko na namba most za WhatsApp, unaweza post link pale. Unapata story viewers wamfika hadi 150. Lakini unaingia hapa hivi YouTube unaangalia numbers, unaangalia likes. Alafu kuna ninja amekwambia pale hii ngoma ni deadly.
Noma, alafu zero views on YouTube.
Unamwambia siweke hiyo comment YouTube. Ati shida sipendangi comment social media. Wajua shida yako ni nini surely?
By the way, ongelesha wenye wanaona hii episode.
Shida yako ni nini? Ati sipendi comment yangu social media. Shida ni nini?
Alafu nampata chini ya nini Aziad.
Shida ni nini?
Hiyo imeweza.
Imeweza.
Bana. Na morio mwenye unajua huwezi comment.
We, msupport wasanii wenye mnajua.
Mi one thing kwa contract yangu, kama niko na namba ya msanii ameweka link, lazima nda press niangalie, ni like na ni comment, ni make sure ameona nimecomment hapo.
Support.
Mazee unafanya pia msanii anasikia fiti, anajua wenyewe uliwatch. Unajua bila comment hatuwezi jua.
Na hatutaki kukuforce ati piga screenshot.
Wewe weka comment ni easier.
Alafu ni very important for algorithm. Unajua wewe unaweza fikiri una comment tu, but kumbe engagement leads to algorithm recommendations kwa wase wengine.
Msee akwambianga unakuanga msanii mdeadly, naambia ngoma yangu moja gani unajua? Akaambia lakini muzisikiza, mimi muzisikiza.
Unakumbuka ile verse ulisemanga hapo.
Musikiza kwanza hii yenye umeweka. Hiyo ndo deadly. Ni nare.
Kumbe ni PE.
Ni kitu tu ingine ngumu. Ama ni kuna msee niliona akisema ni ngumu wasee wenye wanakujua kusupport, cause kuna ile wanaita sijui familiarism. Msee bado ako na ile image yako ya kitambo. Saezi kuona kaa we msanii ama una grow sekta fulani. Sasa anaonanga tu au ni yule msee su chill naye base kawaida tu.
Ule jamaa alijikojolea nasari ndio huyo bado.
Huu usanii maybe anapiga piga hivi hivi tu.
Tunakuwaga na yeye chuo.
Ukumbuka ule mwenye alipigwa kofi na Stella class 2.
Sasa ni msanii. So inakuwa noma.
Ah, inakuwa juu ya familiarism.
Bana.
They cannot relate with the current version of you. They relate more with the older version.
So unapata strangers ndo wamekujua sahi, hao wanabambika na yako sahi.
Wao wana flow na vibe venye huko tu.
Lakini
Hawa hatukujudge dance tu wewe, hatukujudge vile huko.
sasa Kuna yenye iliniuma hii ya 2025 Spotify Wrapped. Ai, my G, my G.
Oh, watu na post rap za watu wengine wako like
Closest friend mazee. Ah, siko hadi.
by the way, hiyo kitu
Lakini kwa comments unanipigianga, my G we ni mgori. My G form.
ninyi nilikuwa na washo Spotify Wrapped yangu.
Ah.
Podcast number 1 kwa Spotify Wrapped yangu ni yetu.
Mazee inafaa hivyo.
Alafu the rest wanafuata. So hata Eva alikuwa like, ai, niambia wewe watching yetu.
Ah, inafaa hivyo mazee. Usiambiange tu.
Anajua hata kuna Spotify kweli?
Ah.
I think so.
Ama mwenyewe akuulize hizi ni nini?
Just
Ambie bro, si download kwanza sahii Spotify Kenya ni free. My G.
na hata kama kuna ads, the reason as to why kuna ads ni juu uendelee kusupport wasee.
Ah. Ah.
Yeah.
God damn it.
Wapata msee ameweka artist mwingine mazee. Mi artist wenye najua mabeshte zangu wote, hadi nikikufungulia tenje sahii utapata hapo kwa search wako hapo. Lazima nikiclick Spotify lazima nianze na yangu.
Yeah.
Nikisikiza yangu naingia kwa beshte mwenye najua huyo boys.
Alafu sasa unaingia next. Unamsupport.
Ah.
Ah, nice, nice.
Okay.
On that note, are you more of a mse wa kujisurround na yes men ama watu ama critics?
Mi ni wa yes man. Alafu mi si mse wa marafiki.
Ai, unataka wale wase wenye ukiwaambia hii kitu ni noma. Yes.
Hiyo hiyo.
By the way niliweza kabisa.
Mi ni wa yes. Mi unajua na respect ile time umetoka. Kawe ni artist, umetoa do, umeenda studio. Hadi kai ni bambi, ndakwambia hey, iko fiti juu we by the time ulikaa ukafikiria hii kitu, si umejiaminia.
Sasa unaona ule msanii mwenye mnasema ati anaimba mambo zake wa Kisumu.
Ah. Huyo bado tuna respect, tuna juu ndio nikuje nimjue nilimsikiza.
Wewe sasa hakika
Si ndio?
Jamaa kwanza ako zile za hadi ako na video. So lazima tumsupport aende mbali.
Yeah, ndio nikuje nimjue nilimsikiza.
Wewe sasa akipatana na mabeshte zake kwa setup kama hii, ni ile design ya wewe ananiambia unaona huyu mambo yote hebu achezee.
Basi wewe ni mgori basi. Bara tunaisha tunapiga soma.
Yeah. So leo design, but mabeshte zangu wako na good music wengi.
How do you take criticism on your side?
Criticism.
Msee kuja kwambia okay, napenda hii verse hapa but sijapenda vile hii beat ama na feel like hapo ulienda off beat, ama how do you take criticism ya vitu kama hizo? Juu as a msanii pale comment section, ai ai ai.
Na, lazima usikize mafans pia. Sitati nini haya. Tunaichukua tu positively. Mahali penye unaona yes ame make sense, naweza change, utachange. Lakini kuna mahali penye utaona ufa naelewi hii kitu bado.
Positive criticism. Unaachana tu na yeye.
Wewe anasema positive criticism.
Unamwambia tu hey, iko fresh.
Unajua kuna wale wenye ni destructive criticism, ni wa kuharibu na kubomoa.
Yeah.
Ala kuharibu unasomanga tu ukimtumia tu ile emoji ya 100. G,
Thumbs up. Ngome ni mbwekse.
Positive criticism.
We do this again.
Imebonga.
Positive criticism I think iko tu sawa.
Yeah.
Naona ule demu wa Biri Marung aliniambia sasa the next Saturday.
Tuichukulie kwa roho.
Nilimwekea kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ulimchezea? Ai.
Na version yake.
Akafurahia, alikuwa anarukaruka huko juu ya meza. Kamwambia chukua kutoka mwanzo hadi ishe, hata siitoi.
Hadi mwisho.
Bana.
Ni huku tu.
Msanii lazima usikize mafans.
Very, very true, very true.
Hiyo ni fiti.
Sa wasi wakitaka kukupata, wasi wakitaka kubonga na wewe, how accessible are you and what's your socials?
Mi nakuanga na phone tu hapo karibu. Data iko always on, eh?
That one thing that you always leave at home.
Naiachanga, lakini kuna time nikiamua kukaa nayo, ukini DM mi reply. Sinanga ile ati hey, maybe acha ikae nikaa uliona maybe niko busy na siko. Kaa siko busy, siko busy.
Uko busy, yeah.
So kwa social zote ni KSPOUPY.
At KSPOUPY. Yeah.
KSPOUPY spelling.
Hebu aspelie
On all social media platforms, KSPOUPY, KSPOUPY.
KSPOUPY.
Yeah, KSPOUPY.
What's popping?
Yeah, the K is popping, yeah. The K is unajua ina represent Kenyan currency.
Ala.
Ah, noma, noma, noma.
Kenyan shilling. The KSPOUPY.
Noma.
Ah, very nice, very nice.
Yeah, pia pale digital streaming platforms KSPOUPY.
Mm.
Sasa niko kila mahali.
Umesema mpaka Audiomack.
Mm.
Hadi Audiomack.
Ah, very nice.
Google hadi ukinitafuta utaniwahi.
Ala.
Mm.
Lazima tukutafute.
Mazee.
Na hii siku ati ni ile mambo ya AI. KSPOUPY is a Kenyan rap artist.
Zi, zi, zi. Hiyo imeleta tu direct.
Mm.
Ah, kali sana, kali sana.
KSPOUPY the name, na mwende mu stream self-taught album.
Mm.
Yeah.
Na uambie wa kusupport, si hiyo mambo ya kusema mazee wewe ni msanii mkali.
Mazee. Si ati
Mm. Wewe ni mnoma,
Hiyo kitu
nilikuona we ni mnoma
utaenda far.
imenibamba.
na huku nisikiza.
By the way, hata saidi yetu ya pod.
Eh, eh.
Na from now ndakuwa msee akisema we ni mnoma namuuliza ngoma moja tu.
Watu wa support.
Ngoma gani?
Ile wenzangu kusema, yeah, it's about time.
Yeah, tusiku unaniambianga mnoma na ujui hadi moja msee.
Mm.
Ndakuuliza tu, ngoma gani hiyo ilikubamba? Tutajua tu.
Watu waambiane ukweli. Yeah.
Kwa venye mmeambiwa mwache utiaji.
Tusipimane.
Usikuwe mtiaji.
Unasikiza watu wengine mnatuacha huku.
Mm.
Dealing with the body, of course.
Mi playlist yangu imejaza ma undergrounds wa Kenya.
Ah.
Mm.
Wengi.
Hiyo ni fiti by the way, wase wasapotiane pia.
Kuna hii social media is the only place unaweza ku reach out to.
Ya social media number,
Email ama namba, unajua vitu zingine zinataka zikae private.
email ni ya booking, eh? Na wale wa kutuma beats.
Okay, eh. Mhm.
The producers wa beats, kuna email iko kwa kila profile.
Mhm. Sasa watatupatia tuweke kwa description pia. Mhm.
Na kanamba ama utaki wa mama.
Yeah,
Kuna mama anaweza kuwa amekaa hivi aseme haya haya.
kama unaweza fungua milango ndio hiyo namba.
Hata kama ni mlango ya Haria tutakubalia tuingie.
Namba ni 07 08 09 08 54.
Mm. Mhm. Ah, sasa
Waambie na kizungu wewe.
0708 0708 0908 54.
Unaweza kuwa ametarget akina Halima. Sisi ndio tunamlazimishia watu wazungu.
Na hiyo namba kuna vile inakaa kuikamata ni rahisi.
Mm.
Wamama tu pale ni kuslide tu.
Yeah.
Usiogope kuslide.
Ala.
Mm. Mm. Young man, you said how much is your studio session? Eh? Can I come with you on one of the sessions?
Yes, you can come.
Na kulipia your next album yote.
Yeah.
Ai, kwanza mapromoters, sponsors.
Mm.
Ndashukuru manze.
Mm, hapa kwa masponsa sana wa mama. Aya, sawa, we wrap it up.
Manze,
Yeah, it was a nice session, eh?
Mm.
nimesema nimeshukuru.
Mm.
Thank you for having me.
Mm.
Thank you for coming, my brother.
Manze, God bless.
Always welcome. Si ndio?
Shukuru manze.
Wazi.
Ukipata story ingine, ukipata mafurumbanya. Hata hapa tuzikataangi.
Next time nikuje na waresh.
Next time kuja na warembo tupige story.
Eh.
Hata next time sasa itakuwa ni story tu.
Bas, eh.
Itakuwa ni story time.
Manze, lazima ndatokea next time tena.
Haya, wazi bro. So that's what's up.
Mm.
Pia sisi msisahau kusubscribe pale. Sleekcast Podcast is the name.
Manze,
Piga like, usiogope kuacha comment.
bana.
The Music Psycho hapa DJ Wyre.
And the person in the dark huku kidogo kidogo chini ya maji leo. It's a boy Enzo in the building, and as usual, Sleekcast Podcast on all social media platforms. I'll see you.
Adios.
Peace.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko lit, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.